Kwingineko, timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 Junior Starlets wanalenga kuipiku Uganda wakati timu hizo mbili zitakapomenyana Ijumaa hii katika mechi ya mkondo wa kwanza raundi ya pili kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Timu hiyo tayari ipo nchini Uganda kwa mchuano huo utakaoandaliwa katika uwanja wa Kadiba, Kampala. Kocha mkuu Mildred Cheche anaangazia kuifuzisha timu hiyo kwa raundi ya mwisho ya kufuzu ambapo timu nne zitajiunga na wenyeji Morocco katika fainali hizo. Kenya iliibandua Namibia kwa kuishinda jumla ya mabao 7-1 ilhali Uganda ililemea Zimbabwe mabao 6-1. Cheche amesema kuwa timu hiyo inatarajia kukabiliana na ukinzani mkali, lakini wako tayari kwa mchuano huo. Wachezaji wa Junior Starlets Mwana Kombo Bakari na Bevelyn Award vilevile walisema kuwa wako tayari kwa mchuano huo. Junior Starlets iliandikisha historia kwa kufuzu kwa makala ya mwaka 2024 ya kombe la dunia nchini Dominican ambapo waliilaza Mexico mabao 2-1.
Mi personally sijaicheza na against Uganda na is not si timu rahisi, ni timu ngumu pia, na tutajaribu our part pia, we'll give our best.
Last time walikuwa different na sahii, but tukapata positive results, but hadi sahii tutaenda tu, tutaona tu vile wako hadi si tutajipeleka hivi.
It's not going to be an easy match, but we are up for it. So we cannot approach it the same way we approached last year. So we've made a few changes, but we are still maintaining most of the qualities we had. So hopefully that works for us.